Kipekee kabisa nimesikitishwa sana, nimefadhaishwa sana na Mheshimiwa Joseph Mbilinyi ambaye wanaitwa au wanajiita Sugu, kwa taarifa zake na kikao chake na mkutano wake wa wananchi kule Mbeya, akivipinga, akilani na akivisema vibaya vitambulisho vya wajasiriamali wadogo ambavyo vilianzishwa na vimeletwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari John Pombe Magufuli. Ukianza kuangalia kabisa shughuli nzima au swala zima, utaweza kabisa kugundua kwamba Mheshimiwa Sugu Joseph Mbilinyi yeye anavipinga hivi vitambulisho, lakini ni yeye pamoja na chama chake cha Chadema wanavipinga hivi vitambulisho vya wajasiriamali wadogo. Lakini ndugu zangu wa Tanzania, tusiwe wanafiki, tukumbuke na wote tunafahamu jinsi Watanzania wajasiriamali wadogo Tanzania kwa miongo kadhaa walivyoweza kuwa wakihangaika, wamepata madhila, wamepata masumbufu, wamekuwa wakipigwa na mgambo, wamekuwa wakipigwa na maaskari wa majiji, mikoa pamoja na mapolisi, lakini wameendelea kupata shida wa mama zetu, mama lishe, mama wafanyabiashara wengine wadogo wadogo, na hii kila mtu anajua. Lakini leo tunaona ndugu zetu wanasimama wazi wazi bila ya huruma, bila hata ya kuona haya, wanaanza kupinga kabisa na kuvisema vibaya vitambulisho vya wajasiriamali wadogo. Mathalan wamepinga ununuzi wa ndege, wamepinga ujenzi wa standard gauge, reli ya mwendo kasi inayotoka Dar es Salaam kwenda Morogoro na Morogoro kwenda Dodoma, lakini wamepinga elimu bure, wamepinga hata uanzishwaji wa mradi mkubwa wa umeme wa kule Mto Rufiji, Stiegler's Gorge, wamepinga hata makao makuu kuhamishia Dodoma. Kwa hiyo nataka niseme kwamba hawa ni watu ambao hawatakii mema taifa hili, na si Mbilinyi peke yake, ni kizazi chote, ni kikundi chote kile cha wa viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lakini nataka tu niwaelekeze na niwaambie tukio alilofanya Mr. Sugu kule jijini Mbeya ni tendo kwanza, ni kikao cha kukitengeneza. Sugu ametengeneza watu katika kile kikao. Wale ni kweli wa Tanzania, wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini ametengeneza maswali kwa sababu wale wote ni makada na ni wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Na hata ukiangalia katika picha wamevaa na zile skafu, wamevaa na bangili zile za chama, wako pale wakiwa wanawakilisha matakwa na malengo ya chama, sio ya Watanzania. Kwa sababu hivi vitambulisho vimepokewa kwa mikono miwili na Watanzania wote, Watanzania ambao nafikiri Sugu kwa sababu yeye anaimba mziki ajui madhima yalikuwa yakiwapata, madhara na shida zilizokuwa zikiwapata wafanya biashara wadogo wadogo wakiwa wanapigwa, na ndio maana akatengeneza kimchezo tu kama ilivyo. Najua wote mnafahamu katika chama nilichotoka, ni chama ambacho kina uwezo mkubwa wa kutengeneza kiki ili waweze kuinuka kisiasa. Kwa hiyo Sugu hii ni tabia yake na wote tumeweza kumzoea, lakini mimi ninailani na ninaipinga kwa maana kwamba anaturudisha nyuma na haya mambo yao na hii michezo yao. Na ikumbuke sasa Desemba 30, 2017, Sugu katika shule ya msingi ya Mwenge ya jijini Mbeya, Sugu aliweza kuongea maneno hayo hayo ya uchochezi, maneno ya kukera, maneno ya kukashifu, na haya yote alielekeza kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari John Pombe Magufuli. Ndugu zangu, mimi nilitaka tu niliweke wazi swala hili la vitambulisho vya wajasiriamali wadogo ambavyo Mheshimiwa Rais alivitangaza na kuvileta ili Tuweze kuondoa ile kadhia ilikuwa ikiwakuta na ikiwakumba Watanzania wazalendo ambao wapo ndani ya nchi yao, lakini katika miongo kadhaa wote tumeshuhudia wakiwa wanapigwa, wengine walikuwa wananyang'anywa vitu, wengine walikuwa wanapoteza vitu vyao, vitu vingine vilikuwa vinadhulumiwa, walifanyiwa kila kitu kibaya as if walikuwa waishi katika nchi ambayo wako huru. Lakini Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli amefika na kuliona hili na kuanza kulifanyia kazi. Na nilikuwa naangalia nikagundua kwamba Rais Magufuli yeye akulitoa kichwani, nafikiri aliangalia akafungua ilani ambayo hii hapa. Ukiangalia katika ilani katika ukurasa wa pili, kupambana na umaskini, kupambana na umaskini katika ile namba 6D, nitaisoma. Anasema kuongeza kasi ya kuimarisha biashara na kuwapatia wafanyabiashara ndogo ndogo maeneo ya kufanya biashara zao, leseni na fursa kupata mikopo na masharti nafuu. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa limeandikwa neno leseni, lakini baada ya kufanya tathmini wakaangalia leseni za TRA zenyewe zinaanzia, kwa mfano sasa hivi Tanzania, ndugu zangu wote mnaoweza kunisikiliza, hawa watu wa Tanzania Revenue Authority wenyewe wanaanza kima cha chini kabisa ni 150,000, ambayo Mtanzania wa kawaida wa biashara ndogo ndogo kwa mwaka inamshinda. Kwa hiyo Magufuli akaamua yeye kuweka 20,000 ambayo hii ni kwa mwaka, lakini kuhakikisha anaweka huo utaratibu. Lakini utaratibu upo kiserikali na kitaifa, kwa sababu ipo chini ya TAMISEMI na wamekabidhiwa wakuu wa mikoa ambao tunawaamini, ambao wanashirikiana na wakuu wa wilaya katika maeneo husika waweze kufika chini kabisa kule kwa watu mpaka vijijini. Lakini fedha zote zinazokusanywa, Mheshimiwa Rais alishatoa maelekezo, zinakwenda TRA, kwa sababu tayari wengine wameanza kusema rais anazikusanya hizi hela, anataka sio akafanya matumizi yake, kitu ambacho sio kweli, kwa sababu unapopotosha swala kama hili, wakati tunajua kabisa Watanzania wengi wamekuwa wakihangaika, wamekuwa wakiteseka, walikuwa watambuliki, wamekuwa waheshimiki, wameonekana kama Watanzania, mimi wafanya biashara wadogo wadogo wa machinga walionekana kama wauza bangi, walionekana kama wanauza mirungi. Lakini leo hii Mheshimiwa Magufuli anatuleta katika maana ambayo inaeleweka. Lakini pili, namuona Mr. Sugu, John Joseph Mbilinyi, mimi namtemsi namchukulia ni kama mhujumu uchumi, kwa sababu hawa watu wanataka kujenga taifa, wanaamka asubuhi kwenda kufanya shughuli zao, ambapo zamani ilikuwa ni shida, lakini sasa hivi wanaenda kutengeneza vipato. John Mbilinyi Sugu akishirikiana na wenzake ambao wanatengeneza hii michezo, wanafanya uzuiaji, wanaweka hali fulani ya kuonekana kwamba hiki kitu ni kibaya. Anasema ataenda bungeni na kukisemea, na ametolea kashifa, anasema ni sawasawa na kuanza kujisaidia, unaanza kunawa alafu unaenda kujisaidia. Haya ni maneno machafu, ni maneno ya fedhea, ni maneno ambayo hayastahili tena. Yana maana alikuwa anamkashifu moja kwa moja Mheshimiwa Rais ambaye ameanzisha swala hili. Kwa hiyo huyu sasa hivi ashtakiwe, ahukumiwe, na kwa sababu ni mhujumu uchumi. Wito wangu mkubwa kwa Watanzania, wafanyabiashara na wapenda maendeleo ya nchi hii wanaonisikiliza ni kwamba Watanzania wote jamani, tuwapuuze hawa watu kadri Mungu atakavyotusaidia, kwa sababu wewe ukiwa CCM, ukiwa CUF, ukiwa Chadema, ukiwa NCCR Mageuzi au chama chochote, ni mfanyabiashara mdogo mdogo, hii iangalie kama fursa. Imefika wakati sasa tuangalie taifa linataka kutufanyia nini na sisi tulifanyie nini taifa. Mambo ya kuangalia vyama vyetu na viongozi wetu wa vyama ambao wanatupotosha, hiki ni kitu kibaya, kitatupeleka sehemu mbaya. Nataka tu nitoe tu taarifa na kukumbushia kwamba tarehe 1 mwezi wa 3 ndiyo mwisho wa taarifa ambayo tulipewa ya mwisho wa kugawa hivi vitambulisho. Kwa hiyo maeneo yote ambayo husika, viongozi ambao mnanisikiliza hivi sasa, wananchi ambao mnanisikiliza, muwe karibu na viongozi wenu, kwa sababu vitambulisho vinapatikana kwa shilingi 20,000 kwa mjasiriamali mmoja, na hii ni fedha ambayo unalipa kwa mwaka Mwaka mzima. Kwa hiyo unaweza ukachukua shilingi 20,000 ukaigawanya kwa siku 360, utaona kwa siku wewe unalipa shilingi ngapi. Baada ya kusema haya, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na baraza lake la mawaziri. Mungu nibariki na mimi. Asanteni kwa kunisikiliza.